Wa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, karibu katika kipindi cha tafakari ya Injili. Masomo yetu ya leo ni kama yafuatayo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 aya ya kwanza hadi wa 9. Somo la Injili ni somo ambalo limeandikwa katika somo katika Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 4 aya 38 hadi 44. Tusikilize Injili. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkwe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakapiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka kaenda mahali palipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimfuata fuata, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nilitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi mama mkwe hudharauliwa na kuwekewa majina mabaya. Katika Injili ya leo, mama mkwe wa Petro aliugua, lakini sio Petro peke yake alimwomba Yesu ili aje kumponya, lakini pia watu wengine walienda wakamwambia Kristo ili aje kumponya mama mkwe wa Petro. Na mara tu homa ilimtoka, alimtumikia Yesu, na hii ni tendo la shukrani. Tendo la kumponya mama mkwe, Yesu anaonyesha ana muda kwa ajili yetu. Yesu anatupenda sana na ana muda kwa ajili yetu. Kuna wakati ambapo hatuna muda kwa ajili ya watu ambao wanatuhitaji. Lakini Kristo, ingawa anasikiliza watu wengi, lakini pia ana muda kwa ajili yangu na wewe. Pengine Kristo alikuwa na shughuli nyingine nyingi za ufalme wa mbinguni kama kuwaponya wagonjwa, kuwakemea pepo, lakini alipata muda wa kwenda katika nyumba ya Petro kumsikiliza na kumponya mamake mkwe. Tunamuona Yesu Kristo kama mtu ambaye ni mkarimu sana. Anataka kusaidia, lakini Kristo anapotaka kutusaidia lazima ahusike, lazima tumuite ahusike, tumruhusu Kristo ahusike katika maisha yetu. Tumruhusu Kristo katika maisha yetu. Pia Yesu alitueleza umuhimu wa muungano wa kwetu sisi na Baba wa mbinguni. Alipokuwa na changamoto, ndugu zangu, Kristo alitoka akaenda mahali pa kimya ili aweze kuzungumza na kusali. Katika karamu ya mwisho alisema, nimewapa kielelezo mfuate, ili mfanye jinsi nilivyofanya, na nyinyi pia mfanye ya kwenu. Yesu alipokuwa na changamoto alienda mahali pa kimya na akasali. Mahali pa kumwiga Kristo, ndugu zangu, ni sala. Sala ni mazungumzo ya moyo kwa moyo na Kristo na Mungu wetu. Tunaposali tunazungumza na Mungu. Ndugu zangu, Kristo ametuachia mifano mizuri ya sala, ya ukarimu na pia kuwapenda watu wengine na kuwa na muda kwa wale ambao wanatuhitaji.
Tuombe Mungu atupe neema na baraka ili tuendelee kuwa na muda kwa wale ambao wanatuhitaji, tuwe watu wenye sala na pia tuweze kumsikiliza Mungu na neno lake anapozungumza na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyetoa tafakari ni Padre Victor Orwa kutoka parokia ya Mtakatifu Pio Toangoma.